Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION. HAS BILLION. Leo huenda ikawa ni siku ya kitofauti zaidi kwenye maisha ya Harmonize. Leo ameamua kuitaja siku rasmi ambayo anategemea kufunga ndoa kati yake yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni maarufu kwa jina la Sarah, yani Official Sarah, ama kama anavyotumia AKA kama Konde Girl. Huu ni mwaka wangu. Kwenye exclusive interview ambayo leo ameamua kuifanya na moja kati ya media kubwa kutoka kwenye recording label ya WCB, Harmonize ameweza kuahidi ya kuwa iwapo itafika mnamo 2025 akiwa yuko free, basi tutegemee kuiona ndoa ambayo itakuwepo kati yake yeye pamoja na mpenzi wake huyo ambaye wanategemea kuifunga hiyo ndoa kwa pamoja, na inategemewa kuwa ndoa ya kifahari, ndoa fulani hivi kubwa ambayo haijawahi kuonekana.
With me has billion. Has billion.
Huu ni mwaka wangu. Lakini swali lilipokuja ni kwamba iweje mpaka ifike 2025? Harmonize alikuja na majibu makubwa zaidi mawili. Cha kwanza, anatamani kuhakikisha anajipatia mtoto pamoja na Sarah, na sio mtoto mmoja tu, bali apate mtoto zaidi ya mmoja ambaye ndiye ambaye ataweza kuiunganisha hiyo familia ikawa familia ya kudumu zaidi. Kama moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vilitokea kwenye hii exclusive interview ambayo imefanyika siku ya leo, I mean sio tu siku ya leo, muda mchache sana ambao umepita, Harmonize ametangaza ya kuwa ni lazima afunge ndoa na Asala, lakini ni lazima aanze kupata mtoto zaidi ya moja, especially wawili, then aingie kwenye ulimwengu wa ndoa pamoja na mpenzi wake huyo Konde Girl. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me HAS BILLION. HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.